Nishampa nauli yake.
Bado hujamaliza.
Nimetoka hapa nimekufuata pale mbele, nimekupa nauli yako 2000.
Bado hujanigea nauli ofisa, bado hujanigea, bado hujanigea nauli mwanangu.
Jamani, mimi si nimenyanyuka nimemfuata pale nimempa 2000 ndugu yangu, mbona nataka tuongee?
Ah, bado. Sema nini boy, mimi najua ninachokifanya. Hajanigea blaza.
Nimempa, alafu huwa anatafuta ngumi huyo.
Hajanigea, hajanigea.
Huwa anatafuta maneno huyo, si?
Hajanigea.
Nimenyanyuka hapa.
Hajanigea.
Mama njoo kaa hapa. Au kaa. Kaa hapa mdogo. Huwa anatafuta ngumi. Anataka ngumi huyo, sio?
Mimi nakuja huko.
Kwa kuna kitu unakitafuta. Maana nimenyanyuka nikamfuata pale nikamwambia chukua nauli yako. Ile 2000 kanirudishia buku jeo. Sasa hivi ananifuata hapa tena ananiambia nimgeie nauli, anataka au anataka ngumi au anataka jamani, kaushie bana boda.
Bado blaza. Bado mwanangu. Bado hujanigea. Maliza mwanangu, sema maliza. Ah, mwanangu yangu mwanangu.
Begi la unachukua begi la kwako. Huwa anataka ngumi. Sasa mtu wewe unataka nauli kumbe unataka nauli za ngumi ngumi za nini?
Ah, boy. Ah.
Mimi mkausha bana.
Asante kwanza mtambo mwanangu.
Hebu tuheshimiane basi. Kausha bana.
Oa, sema nini ofisa? Maliza basi nauli yangu.
Kausha mwanangu.
Hujanipa nauli mwanangu. Hujanipa nauli yangu mboy.
Huwa anatafuta maneno, nataka watu waonekane wabaya.
Hujanipa nauli. Bado hujanipa. Ah, hujanipa nauli.
Sasa wewe unasemaje sasa?
Hujanipa nauli.
Wewe unasemaje?
Kwani uko na nani?
Wewe unataka nini?
Wewe uko na nani kwani?
Wewe unataka nini?
Mimi nakusikiliza baridi.
Fanya unachokifanya.
Mimi nakusikiliza.
Fanya unachokifanya sasa.
Sema nini mboy, ngoja kwanza.
Alafu anatafuta maneno huyo. Huyu anangoja sikia. Njoo.
Pale mlikuwa naongea nani? Ah, bwana ulizia kituo cha kushuka pale kama Magomeni kanisani, kaulizia kituo cha kushuka la hajanipa bwana blaza bwana.
Eh, sawa eh. Pale tulikuwa tunaongea nini? Nauli angalia. Eh. Nauli yake hii hapa Bukujero hii hapa nimempa 2000.
Oa, hujanipa bado babu. Bado hujanigea nauli.
Huwa anatafuta maneno huyu.
Alikuwa na 2000 kweli ameishika.
Anataka ngumi, anataka ngumi na mimi.
Hajalipa sasa, sio nauli hajalipa.
Nilichonyanyua hapa nimebali nilichonyanyua.
Hajatoa nauli. Hajatoa. Maliza kaka.
Bukujero. Hii hapa.
Wewe hapa ananong'oneza nauli hajatoa.
Sasa niulize tena hapo uone kipi kinachotokea.
We kaka, acha bwana, jua kali li.
Niulize tena hapo uone kinachotokea nini.
Acha bwana. Ah.
Wewe. Dada. Nakutia makofi hapa
We sikia, nyie mtetee shida kwenye basi. We konda, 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 mtetee shida.
Oa, sema boy.
Huyu anatafuta nini huyu?
Shilingi ngapi kwani nakudai wewe?
Ah, usije ukampa hela yoyote, nishampa hela yake.
Ah, sikiliza. Basi acheni kugombana.
Nenda katoe bi mkubwa
Yaani hapa anachotaka yeye,
Basi tushuke.
nenda katoe hela, nenda katoe hela.
anataka shari na mimi, anataka ngumi.
Wala pesa alikuwa na mtu yoyote, nenda katoe hela.
Basi. Sikia, sikia.
Nenda kanigia hela mboy.
Pigana na kidali.
Baridi. Poa. Asa sikiza kwanza. Mimi chukua mazingira yako kwanza. Ah?
Nimempa hela yake, yeye anataka ngumi.
Sikiliza.
Nipite, mimi sipendi.
Boy, sikia na kazi yangu mimi hapa na watu boy.
Basi.
Nini?
Pale mlikuwa naongea pale. Ndio kampea pale pale.
Ehe. Nimempa 2000, nilikuwa na 4000.
Wewe konda. Hajanipa bado. Konda.
2000 alikuwa ameishika kweli.
Hiyo hajanipa.
Eh, hii 1500 imetokea wapi?
Alivyoenda na 2000 ndo kaja na chenji akazeka mfukoni.
Kaja kuninong'oneza sasa mimi hapa hajanigea hela. Nenda kanipe nauli yangu bwana.
Hakupa bana 2000.
Nenda kanipe nauli
Huwa
Kumbuka vizuri.
yangu.
anatafuta shari na watu.
Nenda kanipe nauli yangu.
Alikuwa na 2000 katoka hapa kaenda mfukoni.
Mambo yako. Uko wapi hapa? Anatafuta shari. Watu wengine hataki shari.
Na wewe kaka nyamaza basi.
Sawa mamangu, nimenyamaza.
Mimi nigea nauli yangu mama, hata usiamini mambo ananipa
Sawa.
Nauli yangu mimi.
Mimi si mgomvi.
Kweli? Pesa. Pesa unaelekea Banana.
Mama njoo.
Hapa huko sijua angekaa hapa kidogo. Huko jua linamuunguza sana.
Hapo tena.
Sela mimi.
Hapo bi mkubwa. Huyo angalia watu uko mbele. Basi uko mbele.
Nataka tunaongea sasa.
Mimi nikatoa vipi mlani? Hamna muuzaji leo.
Unanijua?
Anauza yeye mwenyewe.
Unanijua?
Hujui.
Sasa unijui unaniangalia nini? Unataka ngumi au? Fanya mambo yako bwana.
Mbona mimi siangalie pembeni?
Ndio maana nakwambia unijui sikujui, fanya mambo yako.
Sasa mimi siangalie pembeni sasa wewe au
Sasa unaangalia pembeni, unaniangalia mimi, unaniangalia nini sasa? Yaani unamaanisha nini?
mimi niko sikuangalie wewe kwanza.
Sasa ila ili daladala leo ndugu yangu naona kabisa hapa sidhani.
Sasa mimi nilikuwa sikuangalie wewe.
Kifika Magomeni naomba unishushe ndugu yangu. Kifika Magomeni naomba nishushe.
Magomeni kanisani miguu.
Eh? Eh?
Magomeni gani unashuka?
Magomeni kanisani.
Gari haisimami, unajua unashukaje? Sawa.
Unauliza maswali kila muda.
Gari haisimami, utajua unashukaje?
Eh?
Gari haisimami, utajua unashukaje? Wewe si mjeuri kiburi wewe.
Sasa wewe unatafuta shari.
Nauli yenyewe bado hujatoa, sasa utajua unashukaje?
Ndio maana nakwambia wewe unatafuta shari. Sasa kama wewe ni mwanaume nipitishe kituo.
Baridi.
Mimi sinashuka Magomeni kanisani, mwambie dereva apitishe gari, ndio utajua
Sasa leo mimi
Bana wewe mshushe nini?
mimi nina akili au sina akili.
nakuonyesha show leo soko.
Huwa anatafuta ugomvi, haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, anataka
Umeona ninapokuwekea bodi
Ah, wewe mshushe
ngumi.
anataka kushuka huko.
anaposhuka.
Wewe ushuki kama hivi.
Mshushe anapotaka.
Mimi nimemwambia Magomeni kanisani. Magomeni kanisani.
Ugomvi wa nini? Nataka kuvuruga amani ya abiria wote hapa.
Magomeni kanisani. Ananiambia gari halitasimama.
Atakushusha. Atakushusha.
Ni mtu anataka shari na watu ambao wanataka ngumi. Pita dadangu. Bwana shuka Magomeni. Watu wanapenda watu waongee aje. Mimi naongea. Kwenye haki naongea. Kama naonekana mbaya acha nionekane mbaya. Kama anaweza ngumi mkono aje apigane na mimi. Mimi kidali aje apigane na mimi.
Mimi mbona unashuka wewe? Mbona unashushwa?
Atakushusha mwana.
Nishushe.
Haina hiyo bado mwambie dereva kuna
Sawa. Wewe unataka ngumi. Watu wanatafuta shari. Mtu ametulia, simwache, mwache, unamuongelesha nini? Mimi nimeongea, si mimi mwenyewe naongea, wewe unaongea nini?
Zenyewe shali
Unaniongelesha nini? Tushamaliza mambo yameisha, unaniongelesha nini?
pia. Sasa utajua hapo mwelekezi.
Sasa wewe si unajifanya unapitisha hicho kituo, si tushafika, pitisha kituo.
Sasa napenda shari mimi naziweza mwanangu. Yaani wewe nashukuru Mungu kwa taa hapo, mimi nakwambia.
Pitisha kituo ndo utajua mimi ni mshari au sio mshari.
Na kama laiti sio taa usingevuka. Mimi ninapokuelekeza. Yaani kama sio taa usingemwagika.
Unanielekeza? Ah?
Mimi sinakwambia. Ndio kushuka la boma.
Sawa. Nataka nione hii safari leo. Gari isiposimama hapo kanisani. Nataka watu waongee tuonekane tunaongea. Uonekane kidali, eh? Njoo pigane na mimi ngumi kama unaweza.
Aweza bamdogo au unaongea.
Si unanitaka ngumi, pigana na mimi ngumi.
Wewe nyamaza mwanangu.
Pigana na mimi ngumi.
Wewe kaka mwache nani wewe?
Apigane na mimi ngumi.
Mwache, wewe mwache ashuke.
Yeye anataka na mimi nashuka hapo.
Mwache ashuke. Wewe shuka.
Nashuka hapo. Lakini yeye anasema gari halitasimama, alisimami kwa nini?
Ah, wewe mwache. Wewe si uone matokeo. Sima shuka. Sikasimama.
Ananiumiza bwana. Vipi?
Mwanangu kuguswa tu kelele kibao wewe.
Kuna ambacho ananitafuta. Nikipata nitakuambia.
Ndio kukugusa tena kuumiza.
Kelele bwana. Sio kelele.
Sasa ndio kukugusa na kuumiza.
Ndio maana nikakwambia sitaki kelele. Nini?
Sasa kama hutaki kelele uliniambia nakuumiza vipi? Ungevunga ungekausha. Ukiona ukitaki gesi gesi nunua gari yako upande. Si daladala.
Ah. Na maneno ya shombo. Mbona hujanunua lako? Nunua lako na wewe.
Sasa si hutaki kuumizwa. Ukigusa unaumizwa.
Sasa kwa nini tupigane makelele? Yaani kinachofanya mimi na wewe tupigane makelele nini sasa?
Au ndo chips yai laini laini.
Fanya mambo yako ambayo yanakuhusu.
Kelele zako. Kelele zako ndo zinazokuupige kelele. Wewe vipi wewe? Mtu umeguswa kidogo nani?
Poa, nikaushie basi. Vipi?
Mbona unanitafutia maneno watu tuanze kuongea sasa hivi? Unataka nini sasa?
Kwani shida nini?
Wewe unasemaje labda?
Na wewe unasemaje?
Wewe fanya mambo yako ambayo yanakuhusu bana. Nimekuheshimu, jiheshimu.
Sasa ungekuwa unaniheshimu usingesema, ungesema tu kaa vizuri.
Naona nifuatilia kuanzia tupo kule. Yaani kuanzia tupo kule unanifuatilia, unataka nini?
Ungesema kaa vizuri.
Wewe unanijua mimi?
Kwani wewe unanijua?
Unanijua?
Wewe unanijua?
Au wewe unataka nini? Unataka ngumi au?
Wewe unataka kufanyaje labda?
Nikaushie bana. Fanya mambo yako, jiheshimu.
Wewe unataka kufanyaje?
Ndio maana nakwambia jiheshimu, fanya mambo yako ambayo yanakuhusu.
Wewe unataka kufanyaje? Swali, unataka kufanyaje? Sio tandalila kibao mdomoni.
Wewe sio tantali, wewe unasemaje?
Hivyo hivyo unavyotaka.
Fanya unachokifanya.
Hivyo hivyo unavyotaka.
Ndio fanya unachokifanya. Wewe si mwanaume, fanya kitu ambacho unakifanya. Sio mshamba ni nikaushie, usiniguse bana.
Kausha mdogo wangu, kausha. Wewe vunga basi.
Oh, asinipige bana.
Nini kwani?
So tunachopigana, eti mtu nimekaa hapa anaanza kunigusa gusa, mara anapita pita anahangaika anahangaika nini?
Tunapishana hii daladala vipi?
Sasa ndio usiniguse bana, fanya mambo yako ambayo yanakuhusu bana.
Basi sogea huko basi nisikuguse.
Nisogee nini?
Vipi huyu?
Sasa eti mtu ananigusa ananigusa, unataka nini? Unataka nini?
Sasa katoka hapa, mtu katoka hapa anarudi huko, anarudi huko kama unataka
Ah, nikaushie bana, fanya mambo yako ndo yanakuhusu.
Kwani
Nikaushie bana. Poa, nikaushie bana.
kausha mwanangu, vunga mdogo wangu.
Nikaushie.
Wewe vipi? Chukulie hivi.
Sasa anataka nini? Yeye anataka nini? Unataka ngumi au?
Wewe vipi wewe?
Wewe unataka nini? Nikaushie bana.
Wewe unataka kufanyaje labda?
Nikaushie bana.
Unataka kufanyaje?
Sasa
Wewe unataka kufanyaje?
fanya mambo yako bana. Wewe vipi wewe?
Wewe vipi wewe? Unahangaika kama unataka kutaga bwana.
Kama ngumi hata sisi tunajua ngumi. Yaani kama ngumi hata mimi mwenyewe kidali.
Sasa fanya hizo, piga, rusha hizo ngumi, rusha hiyo ngumi.
Mimi mwenyewe kidali. Fanya mambo yako bana.
Hii wewe vipi wewe?
Tusiwasumbue watu kwa ajili ya vitu vya ajabu ajabu hapo. Wewe jiheshimu, jiheshimu shehe, jiheshimu.
Kausha basi, vunga basi, vunga.
Jiheshimu.
Wewe vipi?
Poa. Poa.
Acha ujinga, acha ujinga.
Njoo washushe bwana.
Wewe
Wateremshe bwana. Ndio tukaibiwa si hapa. Washuka tu chini hapa.
Sasa mimi nimemkosea nini?
Nataka
Huwa ananitafuta mimi maneno.
Sasa mtu eti wewe unaniumiza, kisa nimemgusa tu kama hivi, unamuumiza. Sawa. Sasa ananikanyaga. Sisi ananikanyaga. Mtoto mshamba huyo.
Mara nyingi mtu mzima akishakutana na mtoto mdogo hapo lazima unasikia hasira. Yaani unasikia umeumia kabisa.
Dogo hana adabu kwa sababu yeye ametoka hapa anaenda anajisota
Alikuwa kakaa sawa, akampisha mtu, sio baya.
sawa, akampisha, si angesimama hapa, lakini sasa bado anapenyeza huko,
Alisimama hapa, nafasi si hapa. Sasa tandalila za nini, kelele za nini?
na kati nafasi iko hapa vizuri kabisa, ambaye anaweza akasimama hapa bila kujinani kujibalance kabisa.
Mtoto mpumbavu.
Jaribu kuwazuia wafuasi wa rais huyo na kujeruhi watu kadhaa waliotaka kumlaki kiongozi wao.
Haleluya. Yaani vile kwamba unaona haya. Yaani Yesu anataka kwamba yule ambaye ananitukana
Mondlane alitangaza wiki iliyopita
Ananigusa bana nini?
mbele za watu,
kwamba katika uwanja wa ndege wa kimataifa alitangaza kumaliza mapigano ya uchaguzi uliofanyika Oktoba mwaka jana.
Wewe mbona nikanyaga unataka nini? Sina shida mwanangu. Sio unapita sasa unanikanyaga ina maana uone unanikanyaga. Au unataka nini? Hebu pita huko mdogo wangu.
Kulingana na hesabu ya shirika la kutetea haki za binadamu la eneo hilo, mgogoro huo wa uchaguzi
Sio na huko. Sasa mtu unanikanyaga unanikanyaga unataka ngumi au unataka nini?
Ngumi tena jamani.
Sio umeniumiza, unaniumiza bana.
umeibua mauaji ya ambapo imesababisha vifo vya watu takriban 300 wakiwemo waandamanaji waliouawa mkali wa polisi.
Sasa mtu eti gari imepiga bamsi pale ananikanyaga, unanikanyaga unataka nini sasa? Mtu anataka maneno sasa hivi watu waanze kuongea tuonekane tunaongea sasa hivi.
Hata hivyo, wachambuzi wanasema hatua yoyote ya serikali dhidi ya Mondlane inaweza kupelekea Msumbiji ambayo bado ina makovu ya miaka mingi ya vita vyenyewe kwa wenyewe katika mgogoro mkubwa.
Wewe kuna jambo unalitafuta wewe. Mimi sitaki mazoea ya ajabu ajabu. Nikaushie bana, mimi nishamaliza kuongea nikaushie. Fanya mambo yako ambayo yanakuhusu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wafanyabiashara kufanya kazi kwa kasi na ndani ya saa 24 ili kupunguza mapato.
Fanya mambo yako ambayo yanakuhusu bana. Sitaki matatizo na mtu. Usiniite mwanamke basi. Jiheshimu ni kuheshimu, usiniite mwanamke.
Chalamila ametoa agizo hilo leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ziara yake kukagua maandalizi ya mkutano wa nishati wa utakayofanyika Januari 27 na 28 mwaka huu.
Wakausha basi vipi babu, mbona unatafuta maneno, unataka nini? Unataka ngumi, unataka nini?
Amesema biashara hiyo imetokana na ziara ya marais wa nchi zaidi ya 30 za Afrika ambao watashiriki mkutano huo.
Sasa mtu eti anaongea ananitukana. Sasa unanitukana nini sasa?
Pia ameagiza malori yanayoegeshwa barabarani kutafuta maeneo mengine kuanzia Januari 20 mwaka huu, kwani kufanya hivyo kutachangia kupunguza msongamano barabarani.
Nishanyamaza bana, niache. Niache nishamaliza.
Maafisa wa afya wa Palestina wamesema hospitali ya Al-Aqsa na Nasri zinakabiliwa na uhaba wa huduma muhimu na kusababisha kufungwa kutokana na uhaba wa mafuta. Hayo yanajiri kufuatia vikosi vya Israel kuwaua Palestina 50 katika ukanda wa Gaza hapo jana. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema bado ana matumaini ya uwezekano wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza. Kupata mwili wa mateka Yusuf Al-Ghaidan kutoka kwenye handaki la nchi la chini ya ardhi katika Wa Rafah huko Gaza.
Na laana kinyume na maisha yenu.
Maelfu ya raia wanaendelea kuuawa katika mataifa hayo tangu kuanza kwa vita hivyo Oktoba 7 mwaka 2023, huku wapatanishi wakiendelea kutilia mkazo wa kusitishwa mapigano hayo.
Sema Bwana Yesu, kuanzia majira haya minyororo yote ya giza inayonifuatilia
Wananchi
Tafute hivyo hivyo.
Minyororo ya magonjwa ya
Bana nipite mwanangu.
Wananchi
Tafute hivyo hivyo. Fanya hivyo hivyo. Maana nakwambia fanya mambo yako.
Hebu achana na mimi bwana.
Poa fresh.
Oya, kuna cities hapa zigeuka hivi. Huyu hapa anaanza kupiga makelele siku na nini?
Napiga makelele.
Makelele ya nini unapiga sasa?
Sio unapiga makelele.
Umefanyaje?
Niache basi. Nimeshakwambia tulia tulia.
Umefanyaje? Wewe umefanyaje?
Nikianza kuongea hapa tutachukua
Shida nini kwani nyinyi?
Ah.
Umeona? Umeona?
Mimi nimesimama hapa, usikie hii, sikiliza nikwambie, hii daladala.
Mimi nimesimama hapa umeona?
Kugeuka ni kitu cha kawaida, kukanyaga kitu cha kawaida. Humu kwenye daladala tunapanda kwa upendo, si ndio? Huyu bwana nimegeuka, nimemkanyaga bahati mbaya, anaanza kuongea maneno ya shabu. Sasa
Umenikanyaga, umenipiga kisukusuku cha shavu.
yaani hasa kama nimekupiga, kama nimekusudia subiri kwanza, hii daladala.
Ina maana wewe hujaona? Wewe hujaona? Wewe hujaona?
Mimi nisikilize basi. Kwa hiyo mimi sijakusudia, mimi nimekusudia kufanya hivyo.
Wewe unatafuta sasa kwa hiyo unanipandishia sauti, unataka ngumi au?
Ah, mimi nakuelekeza.
Poa basi yaishe basi wanangu.
Kama anataka ngumi aseme.
Yaani unaweza mimi nataka ngumi wewe.
Kama unataka ngumi sema. Maana
Yaishe
Jiangalie.
mimi nimekuja kwa ustaarabu.
basi yaishe.
Nisikilize nikwambie, jiangalie.
Sikia basi yaishe, kausha, yaishe.
Mimi nakuelekeza.
Ananipiga kisukusuku, nimemwambia
Sasa kisongosongo mimi nimekusudia kaka.
nini? Sawa, nimekubali, nimenyamaza, bado anaendelea Kwa nyamaza.
Ah. Kumbe mtoto wa kiume anaongea maneno mtoto wa kiume unaongea mambo ya kike bwana.
Kwa hiyo mimi mtoto wa kike sasa unataka usema mimi mwanamke sasa hivi. Mimi mwanamke sasa unataka usema mtoto wa kike.
Sasa nyie maneno gani hayo? Maneno gani hayo?
Wewe unataka nini sasa?
Ah.
Unataka ngumi eh?
Poa sikausheni basi yaishe.
Unataka ngumi, unataka nini?
Oa kubwa funga basi.
Kaka yaishe, yaishe, kaka yaishe, yaishe.
Mimi nimenyamaza.
Poa basi kausha yaishe.
Kaka yaishe.
Nimenyamaza, kausha hivyo.
Achana naye, achana naye.
Poa fresh. Wanaume tunaongea mara moja, nimenyamaza.
Achana naye, achana naye kaka, achana naye.
Ah, huyu anaelekeza hata mambo ya kijinga bwana.
Mimi nimenyamaza.
Sasa maneno si unaacha. Ah. Basi msamahani tusamehe basi.
Nishanyamaza mzee, nishanyamaza.
Yaishe.
Fanya mambo yako bana.
Unaongea kama tushapisha.
Yaishe wanangu, yaishe.
Mzee, tusamee sisi. Tunaomba utusamee sisi, tusamee sisi.
Kama unaongea
Hapo ndo umetumia busara mwanangu.
Mimi nishanyamaza bana, nikaushieni bana.
poa basi yaishe hapo amani.
Haina shida kaka, yaishe, yaishe.
Wewe unataka yaanze. Unataka yaanze.
Hamna kausha amani.
Wewe unataka yaanze.
Kaka, amani basi yaishe.
Mbona unataka kugombana na kila mtu bubi, shida nini mzee?
Sio kila mtu.
Hii daladala kaka.
Nimekuheshimu niheshimu. Daladala kama kanue yako sasa.
Mpaka mzee mzima yule anawaambia yaishe yaishe. Habari gani?
Mtapelekwa polisi mwisho wa siku mwisho pabaya.
Kanue yako.
Anakuwa kama kina Mwamposa bwana, mambo gani hayo?
Shida si daladala, kanue yako, panda yako.
Poa basi wewe achana mimi basi. Mimi simekuacha kaka, lakini mheshimu basi, mheshimu kutuheshimu sisi, mheshimu mtu mzima anapoongea mzee, shida nini?
Kibwengo wewe. Fanya mambo yako sasa. Nimenyamaza. Nimefunga hiyo karatasi.
Kaka mwache, tulia kaka mwache. Achana naye, tulia.
Pikipiki zipo kibao, ungepanda pikipiki kama hutaki buksa bwana.
Wewe kwenye daladala umepata nini hapa?
Poa wanangu, yashaisha basi mwanangu.
Unataka ngumi au? Wewe labda unataka ngumi na mimi.
Oa dokta, yaishe basi.
Ya, nataka ngumi na mimi.
Sawa basi yaishe. Hapo kweli nimeamini sio kila mtu anayevaa nguo nyeupe dokta.
Pisha nipite.
Mwingine muuza nyama.
Umeona dharau sasa unavyoleta sasa.
Sasa habari gani hizo?
Mimi nimenyamaza naanza maneno ya kashfa.
Poa basi mwanangu, yaishe.
Mimi mnanitafuta
Kwa nishushe nishuke bwana.
Fanyeni yaishe.